Kuja. Sasa hivi ni chekeche, ninachekecha. Wanachekecha nini? Imani. Mwenye kanisa anachekecha imani, Roho Mtakatifu yupo. Anachekecha imani yako imesimamia wapi? Imani iliyosimama tu pasipo utendaji, unaenda kuporomoka, unaenda kuanguka. Hiyo nikwambie kabisa. Wanaenda washindi. Ukisikia watu washindi, wameshinda kitu fulani. Leo hii kanisa la Kristo, yani watu wanategemeana tu. Unakuta mtu amtegemei mtu, amtegemei Mungu, amtegemea Mungu mtu. Alafu anasema yeye namtegemea Mungu. Wewe unajua kumtegemea Mungu? Ili kanisa lipatikane lazima lipite kwenye chekeche. Mungu anataka watu wa imani. Wasio na imani hautavuka, utaachwa. Utaenda, yani we mwenyewe mfumo utakutoa, utaenda kwenye hayo makanisa yatakao kuwa yamebaki, yameingia kwenye mfumo. Inua imani yako, rudi kwenye neno la Mungu. Na ndio maana neno la Mungu hili ndio anasema Yesu ni rafiki wetu. Rafiki yako mtakutana wapi? Yesu mkutane muwe rafiki. Kwenye neno lake ni rafiki, kwa sababu analotuagiza kwenye neno lake sisi ni watumwa, tunatii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hapa, anasema hivi, siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu ili uzima wa Yesu uzidihirishwe katika miili yetu. Yaani ni hivi, nisitolee mfano. Mama hapa akiwa akifundisha mwalimu darasani, huwa anatuambia alikuwa na ghorofa yake. Sijui unanielewa? Huwa anawaambia watu hivi, unafikiri ni rahisi hilo jambo kulisema? Yaani ni rahisi kwa sababu mtu analisema hajapitia hapo. Lakini kuna watu wamekufa kwa sababu nyumba yake ilichoma moto, kwa sababu biashara, duka lake, nyumba anayo limewaka moto, anaamua kujirusha kwenye moto. Hilo ndio linatengeneza chapa, alama kwenye ulimwengu wa roho. Sasa jiulize, kwa mafuta hayo amepitia hivyo hivi, wewe uunguze, Mungu atakwambia. Sijui, najua watu huwa haujui mtu kwamba amepitia mapito gani. Ukienda kuunguza tu unakutana na yule aliyemweka. Kwa sababu gani? Hao mitume hao wanasema tunachukua chapa za Kristo kila siku. Yaani kuna mambo yanayokuja ni uwezo wa akili yetu yanatuumiza. Yaani tungekuwa tupo kabisa, tumedhikika, tumedharauliwa, ningeweza kurudisha, nimefanya hivi na hivi, nimesema vibaya. Lakini hizo ndio zinaleta credit katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio zinaleta credit katika ulimwengu wa roho. Anasema siku zote tutachukua mwilini kuuawa kwake Yesu ili uzima wa Yesu udhihirishwe katika miili yetu. Ndio chapa hizo. Wewe umeokoka, hutaki kuguswa. Umeokoka, hutaki, ukilala njaa unapiga kelele mpaka majirani wanasikia wapagani. Wewe unamjua Mungu wewe. Kuna kulala njaa na unakubali. Mungu huyu haangalii kama tunavyoangalia wanadamu. Mungu alinifundisha kitu. Mimi kuzaliwa, nilizaliwa kwenye familia. Baba yangu alikuwa mfanyakazi na mama mfanyakazi. Sijawahi kulala njaa. Sijawahi kuishi maisha ya shida. Nikaolewa kwa mwanaume alikuwa na uwezo na yeye. Sijawahi kulala njaa, sijawahi kuona shida. Mungu angalii kama wewe unavyoangalia. Akitaka kutengeneza anakutengeneza. Lakini wewe unakubali. Mara nyingi watu wanaachana na Mungu pale anapotaka kumtengeneza. Pale, yani kitu hapo hapo. Mtu akitaka kutengenezwa na Mungu anakataa. Anakataa. Nilikuwa mimi kukaa na shilingi 100, 1000, nilikuwa sijazoea. Sijazoea kabisa. Yaani nikimaliza hapo Mungu atamtuma ndege wake aniletee, akiniletea ka 10,000, mimi ndo nimeemea hiyo 10,000 wiki nzima.
Nimeemea wiki nzima na ninaona maisha yani hivi kwamba moyoni mwangu mimi naona nina Mungu. Watu nilikuwa mwanzoni na kataa kataa, nilikubali nikasema sasa unabaki Mungu hapa. Mchungaji mwenyewe akiniona anapasukia, ananielewi. Mimi nawaambia Mungu ndio ameleta hapa. Watu nichoka kuambia watu, ndio maana yake Mungu akasema Mungu gani huyu? Mungu gani? Ukimwambia Mkristo wa leo hivi kwamba Mungu amekuleta kwa takataka hivi, atakubali? Hawezi kukubali. Hiyo hali anaijua Margaret hapo. Hali yangu ya maisha na mapito yangu anayajua sana. Sasa imani ya kweli usifikiri ni ile unaoifahamu wewe, ambao unasema atanitajirisha, atafanya nini? Kukutajirisha atakutajirisha, lakini na wao umekubali sehemu. Umekubali sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya Mungu ni ajabu. Yaani usifikiri kwamba ndio hizi tulizo nazo. Leo hii kanisa Mungu akitaka kutengeneza, wewe ni mtumishi wake anataka kutengeneza, tayari wewe unamkingia. Mungu mimi sitaki hiyo. Hicho kitu kimekwamisha watu kukua kiimani. Na kama ukui kiimani, wewe hutaenda popote, utabaki duniani. Wa duniani unamjua ni nani? Yaani utabaki. Na sasa hivi kanisa linaenda kupitishwa na limeanza. Yaani watakaosimama ndio watatoboa, ndio wataihubiri injili ya mwisho. Watakaosimama kwenye imani. Acha ile imani, unafikiri kwamba utapata hata tamaa ya uzinzi? Umepitishwa kwenye mambo mabaya hayo, hata zinaa inakuja akilini. Yaani akili zako unakuwa na wewe kama mweu, kama lile eneo uliowekwa. Unakuwa ni mweu mweu, yaani uelewi elewi. Yaani hivi kwamba unajengewa roho ngumu. Pale palinijengea roho ngumu. Mimi niko jasiri kumfesi yoyote. Siangalii sura. Nilimwambia Mungu hata ukinituma, wakati ule alikuwa Kikwete, nani yule? Sijui Kikwete. Sijui alikuwa ni Kikwete. Nilimwambia Mungu hata ukinituma kwa Kikwete nitaenda. Kwa sababu ya vile nilivyokutana navyo vilisha weka moyo ukawa jiwe. Akitokea hivi kwamba mtu mimi aniseme afanye nini, mimi anajidanganya tu, mimi huko niisha ama huko siangalii. Mimi naenda. Imani. Imani ni kitu muhimu. Shetani ameliondolea kanisa la Mungu imani halisi, akalipa imani bandia. Ndio maana aliwainua manabii wa uongo ambao wanahubiri kwa mfumo huo unaouona, ili nini? Ili alidhoofishe kanisa. Kanisa liacha kumtegemea Mungu, tukaanza kutegemea vitu, tukaanza kutegemeana sisi. Jiulize,
Watu wanaoenda kwa mitume na manabii wa uongo wanajengewa nini ndani ya mioyo yao? Kuna imani gani? Leo manabii wa uongo ndio wamekuwa miungu kupitia mafuta yao na vitu vyao wanavyovitumia. Watu wale wa Mungu
wamejengewa nini? Wamesimamia msingi gani? Katika nyakati hizi za mwisho ambazo Mungu anaenda kuitengeneza kanisa, na wakati kuzimu imeisha kuja kufanya kazi duniani, unafikiri wataokoka pasipo Mungu kuingilia kati? Tuamke kanisa la Mungu, tuamke kwa habari ya imani. Lazima utafakari na utazame, hii imani nilionao ni ya Mungu kweli? Hii imani ya Mungu ina makemeo, ina maonyo, ina vipigo. Umefanya kosa, unashangaa unatandikwa na Mungu huko, unapata shida, kipigo hicho ili akurejeshe. Kanisa la Mungu siku hizi limevumiliana tu na dhambi. Yaani mtu asemaye twendeni, neno la Mungu linasema magugu na ngano twendeni, sijui tutafanya nini. Hamna cha magugu na ngano hapa, uambiwe tu.
Uambiwe, ulipuliwe. Sisi tulilipuliwagwa. Tumelipuliwa, usituone hivi. Wewe hivi wewe unamjua Mungu? Umelipuliwa, unakimbilia huko, anakuambia rudi. Anakufuata yeye mzima mzima, rudi huko. Imani moja na mitume. Tunasema kanisa sasa hivi tunaenda kutembea kwenye nini? Ya mitume. Aha. Tunaenda kutembea kwenye matendo ya mitume ili kuzaa matendo ya kanisa, ili wale watakaopita kwenye kuu wajifunze hivi kwamba yale pamoja na shida zote hivi yalivuka. Hapana, sisi tunamkataa mpinga Kristo, tutateseka lakini tunaenda mbinguni. Wataviiga matendo yako gani? Wewe mwenyewe ukikosa 100 unachopoka gesti kakumi. Wataiga matendo gani? Wewe mwenyewe hujajisimamia. Ngoja nikwambie, usiposimama kwa imani, Mungu akakuthibitisha yeye mwenyewe, yale aliyokuahidia hayaonekani, hayatatokea. Maanake yeye anataka wewe akutengeneze, imani yako imarike. Ikiimarika imani, utashangaa kulialia kote kuna kata. Kati ya waliaji mimi nilikuwa mliaji. Kati ya watu wanaojihurumia mimi nilikuwa mtu wa kujihurumia sana. Kati ya watu wanaojitetea mimi nilikuwa najitetea sana. Lakini nilipomjua Yesu kwenye eneo aliyoniweza kunijulisha, kujitetea hakupo, kulilialia hakupo. Ngoja nikwambie, kulialia kule huwa kunataka kuhurumiwa. Na mwanadamu asili yake mwili wake huo unataka, yani unajihesabiaga haki. Jamani, jamani. Ukishaingia kwenye mfumo wa imani, yani hivi kwamba unakuwa gumegume kabisa. Yani lolote inaokuja wewe unasema na wewe utapita, njoo, utapita tu. Na bado tunatembea kutengenezwa kwa habari ya kumzalia Mungu matunda. Tunasema sisi hapa kwa sababu ni kanisa la watendakazi. Utaendaje kutumika wewe hujatengenezwa? Hamna kitu cha namna hiyo. Tena utumishi huu. Utumishi huu maana yake unapotengenezwa wewe ndio matendo. Hatuendi kuhubiri injili acha dhambi. Mimi nimeshinda dhambi na kuhubiria acha dhambi. Nikikuhubiria ambaye mimi nimeshinda zinaa, nikikwambia acha dhambi ya zinaa, nikikukemea, roho inakuja kwako ile ambayo imenishindia mimi. Sio hivi kwamba acha dhambi ya zinaa mimi mzinzi, acha uongo mimi muongo. Hamna hicho kitu. Hiyo ni kuuana kiroho tu. Mungu anataka watu ambao wataingia kudhihirisha matendo yake. Yaani vitu vidogo vidogo hivi vinavyokusumbua sumbua, achana navyo. Shetani hawezi kukufanya chochote. Wewe uliyeingia katika mfumo wa Mungu, wewe unachotakiwa jenga urafiki na neno la Mungu likutengeneze, likubali, ufanye maamuzi sahihi ili atengeneze. Anataka kutembea na wewe, anataka kuyagusa maisha yako kwa mtembeo sawasawa na kusudi lake. Wewe unachotakiwa kubali. Bwana Yesu asifiwe. Utaombewa na manabii na mitume, wataweka na miguu, wataweka na nini? Hamuna. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana sisi tulio hai siku zote tutatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Yaani miili hii ina tabia za mwilini. Zile tabia za mwilini, yale unapopitishwa kwenye yale ndio inatoa zile tabia zilizoko ndani yako. Maana yake kuna kujihurumia. Napitishwa kwenye eneo lile baya, mimi sijataka, yani sitaki kushuka. Si ndio maana nipelekwa pale. Yaani mimi najiona kila siku niko juu, narudishwa kama tufe. Haya, kaa hapa jalalani.
Utakaa hapa na ndege Mwarabu. Kuna mandege fulani kwetu tunaita mandege Mwarabu. Yalikuwa yanakuja kushuka pale kwangu. Alafu yale yana kitu kinachanganya hivi. Yanakuja pale kwa jalala kuokota vitu vilivyoletwa jalalani. Yaani akawa marafiki. Alafu Mungu hapo umeshuka hivyo, nani akuja? Hamna mtu akuja. Labda Margaret aje pale. Mimi nakaaga niko rohoni muda wote, niko pale. Yaani niko, yani pale ile eneo la Mungu. Na kitu kilichofanyika, wavuta bangi wote, kulikuwa kuna madhabahu ya ulevi, pote palisafishwa kabisa. Mpaka yule mtu akavunja nyumba yake ya block kabisa, akauza pale hapa wavuta bangi, na sasa hivi imepitishwa barabara pale. Kwa sababu gani? Yaani hivi kwamba unapokufa kuna maisha yanakuja mapya yaliyoko kwenye uzima na utaua. Ulikuwa hutaki kuonewa, hutaki kuambiwa, hutaki kufanya nini. Kuna vitu vinakufa, vipo ndani. Hivyo ni vitu vya ndani, havifi kwa sababu hivi kwamba mimi nina neno. Kuna jambo lipite pale, greda lipite. Likipita hilo ndo lina. Sasa linapitaje? Unatengwa. Alafu unapitishwa kwenye mazingira magumu ili uwe yule anayemtaka yeye, sio unayejitaka. Anasema basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Anasema sasa tunapolifundisha sisi, tunapofanya hivyo sisi, ile ni hali ya mauti inashughulika na sisi, lakini sisi tukiwahubiria nyinyi uzima unakuja kwenu, kwa sababu sisi tunabadilishwa huku ndani kwenye miili yetu huko ndani. Kwa hiyo lile neno tunapolibeba kulileta kwenu linazaa kwenu uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watu waliowahubiria wakina Timotheo tunaosoma kwenye Biblia. Sio kwamba hivi kwamba walikuwepo tu hivi hivi. Anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Roho gani hiyo ya imani? Ndio hiyo wanao hapa na wenyewe. Tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua na sisi nasi pamoja na Yesu. Atatufufua nasi pamoja na Yesu. Anaanza Yesu kutufufua, utu wetu unafufuliwa upya, unafanywa upya hapa duniani. Alafu ndio tunaenda, ili utu ufufuliwe lazima upitishwe kwenye mambo mbalimbali ili uje ule utu upya. Ndio una neno umelibeba, una neno umelisoma, lakini halijapitishwa kwenye mtihani, kwenye moto. Uthibitike wewe ni kweli, uthibitike kwamba wewe ni kweli. Hivi hili neno analolitamka tamka kila siku kwenye mdomo, ngoja nije nilithibitishe viwango vya TBS. Na kuja gonge muhuri wa TBS, anakukuta hii mimi hamna kabisa, hiyo hamna. Yaani uniumize tena uniwekee alama hapana. Tayari imani haifanyi kazi. Tuendelee hapo. Anasema kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu. Yaani hayo tunaofanyiwa ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. Yaani anasema yale walikuwa wanapitia si kwa ajili yao, ila kwa ajili ya wale wanaowaendea, ili wanapoipeleka ile injili neema ya Mungu iongezwe. Mungu atembee katika neema ambayo anataka kutembea, lakini hiyo neema ili atembee katika viwango hivyo vya hiyo neema, lazima hao watu wapitishwe eneo fulani, lazima watengenezwe eneo fulani. Lakini katika yale matengenezo wataona ni dhiki, wataona ni aibu, wataona ni njaa, wataona ni jambo kama wamedharauliwa, lakini ni neema ya Mungu iongezwe ili wale watu wafikie, na Mungu afikiwe, waokolewe, na Mungu atukuzwe, na wale watu wabadilishwe. Wanabadilishwa kwa sababu kuna watu walishabadilishwa, walitembea katika ile imani, na ndio maana wale watu waliposimama katika ile imani wakamthibitisha Yesu Kristo, hawakurudi nyuma, hawakutazama, walisimama. Na leo hii hao watu, yupo hapa mama analithibitisha neno, na lile neno kila anayekanyaga hapa anapata uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mitume Wanasema hapo, wanaeleza kitu, wanaeleza hayo wanapitia si kwa ajili yao. Kuna watu wamekusudiwa, lakini hao watu lazima wapitie. Sasa hao watu mitume wanapitia si kwa ajili yao. Sasa wewe utamhubiria nani? Wewe utamwambia nani? Kama wewe imani yako ikisimama ikashindwa kutembea, utamwambia nani? Utamgeuza nani wakati wewe hujageuka? Lazima imani halisi tuiruhusu ingie katika maisha yetu. Watu wanasema Baba niongezee imani. Ni maombi mazuri, niongezee imani. Unajua maana yake? Ukisema Baba niongezee imani, Baba analeta jaribu. Huwezi kuongezeka imani pasipo jaribu. Unasema maombi, Baba naomba niongezee imani yangu imepungua, analeta jaribu. Akileta jaribu unarudi nyuma. Jamani, tena majaribu yamekuwa mengi hivi. Si umeniambia nikuongezee imani, nitakuongezeaje imani nje ya mfumo wangu? Imani nikuongezee, ingia kwenye jaribu hilo. Imani inaongezwa kwa kusoma. Soma neno, anza kuliishi. Soma neno, kubaliana na neno. Na unaposoma neno lazima ujue kuna kipimo kitakuja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, hapo tumeona, hapo tumejifunza kumbe mitume huyu Paulo anayesema ni Paulo ambaye alitikisa ulimwengu, lakini anatuambia haya mambo. Kuna sehemu alipita na ameanza kwa kusema tuna hazina ndani yetu katika hivi vyombo vya udongo, lakini kuna mambo tunapitia. Hayo mambo sio kwamba shetani. Wakristo wamejengewa kujua shetani tu, shetani, shetani, kila kitu shetani, kila kitu shetani. Kuna vitu yani utakiwe hata kupiga, umeviona viache kama vilivyo. Wewe hapo ndio Mungu anataka kukung'alisha upite pale. Wewe kazana kwenye neno la Mungu, simama kwenye neno la Mungu pasipo kugeuka kushoto hata kulia. Unamfesi shetani, unamwambia kwa neno la Mungu, unamwambia Mungu anavyokuwazia, unamwambia wewe utapita, wewe ni wa kupita, mimi naenda zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuamini ni hali ya kudumu. Kuamini ni hali ya kudumu katika lile neno ulilolipokea ili likutengenezee uhalisia. Kuamini ni hali ya kudumu katika lile neno ulilolipokea likutengenezee uhalisia na upate kujua haki zako. Kuamini ni hali ya kudumu. Ngoja nikwambie, kuna imani zipo kanisani. Nina imani asubuhi, jioni sina imani. Nina imani nikiwa nina imani, mimi nina imani. Ngoja nikwambie, nikufundishe kitu. Ukiwa umeamini kitu kwa Mungu, jua shetani atakuja. Lazima atakuja. Ukiwa umeamini mimi nimepona, shetani atakuja. Atakujaje? Utamuona kwa sura, utaona ugonjwa unarudi. Na wakati wewe umeamini, kitu kitakachofanyika hapo, Mungu ataona, ataanza kuangalia huyu amedumu kwenye ile imani au yani mtu mwingine mpaka aanze kupiga. Nipige sasa, shetani amekuja. Wewe si una neno, si umeamini? Sasa kama umeamini na kitu, maana yake imani nimeipokea, yani imani ni kupokea kile ambacho sina kabla hakijatokea. Niseme hivyo. Nikisoma neno, nimeamini kwenye hili neno, ninalipokea. Ninapolipokea, ninaanza kuishi sawa sawa na hiki nilichokipokea. Sio hivi kwamba ninasema nimepokea lakini nasubiria kwanza ionekane ndio. Naanza kuishi kwenye mfumo sawa sawa na kile nilichopokea. Sasa wakati unaanza kuishi hivyo, wakati kwamba unaanza, usifikiri shetani hatakuja. Atakuja kwa njia yoyote kukutoa kwenye kile ulichokipokea. Hakijadhihirika bado, lakini umeisha kipokea.
Atakuja kuja kukiondoa kwa jinsi yoyote. Anaweza kutumia mtu, anaweza kutumia kitu chochote, mazingira yoyote. Sasa Mungu anachotaka aone kwako, anataka aone umedumu kwa kile ulichokipokea. Nimedumu katika kuamini hata kama mazingira yanageuka. Ninadumu katika kupokea hata kama watu wote watanikataa. Ninadumu katika kile Mungu alichoniambia hata kama sitaona msaada wowote. Ninadumu katika kile nilichokipokea hata kama Mungu akinikuta nimelala, yani na hali mbaya, nataka kufa, anasema wewe ni mtumishi wangu, nataka unitumie. Ninaamini Mungu amesema, yeye huwa hasemi uongo. Ninaamini hata kama hali yangu ni mbaya, natengeneza mazingira ya kudumu sawasawa na kile alichoniambia na kuanza kuchukua hatua ya kubadilika kuwa kama yule. Maanake unajua hivi kwamba Mungu ameniambia mimi ni mtumishi wake. Sasa amenikuta kwenye mazingira fulani, mimi lazima nipokee, alafu niamue kuwa yule anayemuona Mungu, sio kuwa sawa sawa na mimi Mungu aje anitoe. Mungu hana jinsi nyingine ya kutoa. Yaani mimi niamue. Sasa kuamua kwangu nitaanza kuangalia ni wapi kitanifanya nisikae na Mungu, ni nini kitanizuia nisikae na Mungu, ni wapi ambapo kutanishikilia. Sasa naanza kujitoa kwa jinsi ya imani, naamini neno, natamka neno, naanza kujitoa, namwambia Roho Mtakatifu nisaidie, ninahitaji kuwa hivi, umesema mimi ni hivi, nahitaji kuwa hivi. Kadri unapoanza hatua zile, Mungu ndo anaachilia msaada wake. Hata kama shetani atakuja kwa jinsi gani, umeshaamua. Hakuna shetani anaweza kuzuia kitu ukishaamua. Hakuna, hata Mungu hawezi kuzuia. Si tuliona kwenye kule mnara wa Babeli, alisema hawa watu ni wachafulie lugha tu, wameshaamua, siwezi kuwazuia. Maamuzi yako ndio yana nguvu ya kukufanya uwe wewe. Huwezi kuwa wewe nje ya maamuzi yako. Kanisa tukiona taka kuona hivi kwamba tunakuwa watu wa imani ambayo mitume waliibeba, lazima tufanye maamuzi sahihi. Kuna injili tulihubiriwa ambayo imepunguzwa. Ndio maana makanisani leo hivi mnajua hivi kwamba kinachotupa shida hata sisi hapa, kwa sababu msingi umegeuka. Ule msingi wa imani tulioipokea ile ambayo sio ya mitume, amekuja mtume Yesu Kristo kujenga msingi mpya. Ndio hapo tunagombana naye, ndio hapo tunaona shida. Ndio maana tunaona hivi kwamba hili kanisa likoje? Hili kanisa halina shida, mwenye shida ni wewe. Jiangalie, ukitoka leo nenda ukakae, uanze kuchunguza, hivi mimi na kanisa nani ana shida? Ni kwamba wewe umekataa kuingia kwenye ule mfumo, umekataa kuingia kwenye ile imani halisi, na ndio maana kuna masumbufu. Ngoja nikwambie, ukishaingia kwenye hii imani halisi, hata kama unapita kwenye masumbufu na umekubali, yani huwa kuna hali ya kubebwa. Mimi walikuwa wananihurumia hawa hapa, nani Margaret pale ananihurumia, ananiletea hela, ufanye biashara, ananipa. Nikiishika ile hela ndani ya wiki moja, wiki mbili, yani nikiishika nikienda kufanya biashara sitauza. Mungu ananiambia nenda ukakae tena, siuzi. Yani akija baadaye akute kitu, mwisho akasema sasa kaa tu, sisi tuwe tunakulisha. Kwa nini? Watu walisema amechanganyikiwa. Unachanganyikiwa kwa nini? Maanake mfumo ule unakutema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ni ya kwangu, maamuzi ni ya kwako. Unataka kutembea na kanisa la mwisho na Kristo, una maamuzi wewe. Wewe ndio una maamuzi ya hatima yako. Hakuna mtume wala nabii.